Live from Kitale National Polytechnic, this broadcast is brought to you by Inspector General Bajuar #KNP Media Presenter. Take your look that will sensitize your future. Let's go.
Wale wengine nyuma tafadhali, nataka tu party leader na Senator Ledama ndio watakuja hapa mbele. Wengine nyuma.
Ilinichukua muda takriban lisali moja ili kuelewa ni yapi yaliyokuwa yanajiri kuhusiana na mkuu wa ODM Raila Odinga kwa suala ambalo alikuwa anadai kuwa anataka kutoa uamuzi. Je, yalifuata yapi?
Hebu wacha kwanza niseme ODM, alafu mseme tuko tayari, nione venye mko tayari. ODM, ODM. Basi wacha tuseme kwa press conference kidogo, alafu ndio tuweze kusema kwa heri, ama namna gani?
Alianza Ledama kabla ya kumpokeza kipaza sauti kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye alikuwa mstari wa mbele kutaka kuyachambua mambo ya kisiasa kulingana na uamuzi wake wa mwaka wa 2027, mwaka wa uchaguzi. Je, Raila alikuwa na yapi ya kuzungumza kabla ya mwaka wa 2027?
I have already addressed the press earlier on today in Kisii, but this was now my second last port of call. As you remember, I have been to different parts of the country. I was in Nyanza, I was in Western, I was in the coast. Yesterday I was in Northeastern, and today I'm here in the Rift Valley, and I'm going now to Nairobi. It's going to be my last port of call. I
Nimetembea Nyanza, nikatembea magharibi mwa Kenya, nimetembea Coastal Kenya na sasa hivi ninawaza kutembea Nairobi. Ni matamshi kutoka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye sasa hivi anahutubia taifa. Je, ana yapi ambaye aliongeza?
Need to be addressed. And we say that these are some of the issues that we want to form the basis of our engagement with this regime.
Bila shaka utaniruhusu nisiwe mnafiki kwa maneno ambayo Raila ameyasema. Kwa umbali niliweza kusikia akisema kwamba yupo tayari kutengeneza chama cha pamoja wakiwa na Seneta Ledama na wengineo ambao unawatazama katika kiwambo chako. Moja kwa moja, viongozi gushi huanza polepole. Moja kwa moja usiseme kwamba na kukejeli wewe ambaye upo hapo unasema kwamba kiongozi wako wa dhati ni ule unayemtazama. Moja kwa moja tuone ana yapi ya kumalizia.
To talk to the government about the clashes in Transmara there over the issues of livestock. So I actually told the government to move in with speed to ensure that they bring harmony and understanding among the communities in that area. So some of these are challenges. But then finally, I mean, I've asked these people what they think, and they've said that they've given me the go-ahead to move and find a way in which we can unite the country. So they've given me their blessing.
Kwa umbali aliyefika katika chuo kikuu ataelewa muktadha huu, lakini yule alisema mimba muhimu tumalizie darasa la 8 hawezi elewa. Moja kwa moja nisiwe mkejeli. Inspector Bajwa niweke mahali pema.